Cha Ufunuo kimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kwa ufupi nifanye mrejeo kidogo ili angalau kwa wale ambao hawakupata neema ya kusikia hilo waweze kupokea. Kitabu cha Ufunuo kimegawanyika katika sehemu kubwa tatu, na mstari unaotupa picha ya mgawanyo huo upo katika Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 19. Mstari huo unasema hivi: basi uandike mambo haya uliyoyaona. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ya pili, nayo yaliyopo. Ya tatu, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Uliyoyaona, yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hapo. Kwa hiyo hizi sehemu tatu hizi ndizo ambazo zimetawala au zinakigawa kitabu cha Ufunuo katika sehemu hizo tatu. Sasa sehemu ya kwanza, mambo aliyoyaona ni yapi? Na huyu aliyeyaona ni nani? Aliyeyaona ni mtumishi wa Mungu Yohana. Yohana ndiye alipewa maono akaandika kitabu cha Ufunuo, na Bwana anasema andika haya uliyoyaona. Sasa alichoona ni nini? Yohana alichokiona cha kwanza ambacho kinazungumzwa katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya kwanza ni kufunuliwa kwa Kristo, ufunuo wa Kristo Yesu aliyetukuzwa. Jamani, haleluya! Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza inaudhihirisha, inaufunua ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa. Kwa hiyo aliyoyaona Yohana ni kufunuliwa kwa Kristo Yesu. Hiyo ni sura ya kwanza ya kitabu hicho. Lakini sura ya pili na ya tatu, Yohana anaambiwa andika yaliyopo. Yaliyopo ni nini? Wakati huo Yohana anapewa maono haya yaliyokuwepo, anaona makanisa saba na wachungaji wake. Makanisa saba na wachungaji wake. Anaiona hali ya hayo makanisa ilivyo na ni jinsi ambavyo yale makanisa yanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo Yohana akapewa ufunuo kwa kila kanisa: kanisa la Efeso, kanisa la Sardi, kanisa la Smyrna, kanisa la Laodikia, yote akaona mambo ambayo yale makanisa yalihitaji kukaa sawa na kuwekwa sawa. Kwa hiyo haya yaliyokuwepo, kwa maana makanisa saba yametajwa katika sura ya pili mpaka sura ya tatu ya kitabu hicho cha Ufunuo. Lakini baada ya hapo, kwa maana ya ile sehemu ya tatu, anasema na yale yatakayokuwa baada ya hayo, kwa maana ya baada ya hayo, kwa maana ya makanisa. Kanisa likiondoka, nini kitakuja baada ya hapo? Hayo yatakayokuja baada ya hayo yanaonekana kuanzia sura ya 4 mpaka sura ya 22 ya kitabu kile cha Ufunuo. Yatakayokuwa baada ya hayo ni yapi? Naomba niyalete kwako kwa ufupi sana tunapoendelea kutazama jambo hili hapo. La kwanza, sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo ni kunyakuliwa kwa kanisa. Jamani, haleluya! Kunyakuliwa kwa kanisa, sura ya 4, kunyakuliwa kwa kanisa. Mungu katika hesabu ya mpango wake atalihamisha au ataliondoa kanisa duniani ili kutoa adhabu kwa ulimwengu unaompinga na kumkataa Kristo, au ulimwengu ambao haumchi Mungu, nitumie lugha hiyo kwa ujumla. Na atatumia matukio mbalimbali ambayo yatatokea baada ya kuondolewa au kuhamishwa kwa kanisa duniani, na agent au chombo ambacho kitatumiwa kuinjinia kusababisha haya yote yatokee ni huyo kiongozi atakayekuwepo siku hizo anayeitwa Mpinga Kristo. Sasa mpinga Kristo si kwa hiari yake mwenyewe atafanya haya atakayofanya, lakini roho ya shetani itakuwa imemvaa, itakuwa imemuingia. Kwa hiyo atafanya mambo mengi mabaya sana yatakayoumiza watu wengi, lakini ndani ya maumizo hayo hasira ya Mungu pia itaachiliwa duniani kuipiga dunia kwa sababu ya uasi na uovu ambao miaka mingi Wanadamu hawakusikia na wala hawakumcha Mungu. Kwa hiyo kipito hicho cha ulimwengu cha wakati huo kitatoa nafasi kwa wanadamu kujua ya kwamba hakuna jambo baya duniani kama kwa mtu kukosana na Mungu, kama kwa mtu kufarakana na Muumba wake. Kitakuwa ni kipito kigumu sana ambacho dunia itakipitia kwa wakati huo wa mtawala huyu anayeitwa mpinga Kristo. Sasa jambo jingine hapo, sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo, Yohana anaona kitabu. Anaona kitabu mbele yake, na Biblia inasema kile kitabu kilikuwa kimefungwa kwa mihuri 7. Na akasikia sauti Yohana inamuuliza, inasema, ni nani anayeweza kukifungua kitabu na kuzivunja hizo mihuri zake 7? Biblia inasema kule mbinguni kukawa kimya kabisa, wala duniani hakuna mtu alithubutu kusema mimi hapa naweza kukifungua kitabu na kuvunja mihuri zake. Na kwa kuwa Yohana kama mtumishi wa Mungu alikuwa katika hali hiyo ya maombi na anatamani kujua kinaendelea nini baada ya hayo, akalia, akalia, moyo wake ukafadhaika. Lakini andiko linasema akapewa neno kwamba usilie. Jamani, haleluya, usilie. Yuko simba wa kabila ya Yuda, yeye ameshinda, ana uwezo wa kukifungua hicho kitabu